Utatoa ushuhuda wako, utashuhudia neno la Mungu, utasema Mungu alivyokupitisha, utasema Mungu alivyokuokoa, utasema Mungu alivyokubariki. Iko nguvu katika hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kuna wengine wanatoa ushuhuda hawajui kuwa ndani ya ushuhuda iko nguvu. Na ndio maana ukiangalia Biblia, asilimia kubwa imeandikwa katika habari za shuhuda za watu. Tutaona wako watu walipita mahala wakatupa kwenye moto. Tunaona wako watu walitupa kwenye tundu la simba. Tunaona wako watu ambao walipitia mateso mazito. Lakini nini? Kwa nini hizi zile shuhuda zimefanyika msaada? Kwa sababu ndani ya ushuhuda kuna nguvu ya kumwinua mtu. Ndani ya ushuhuda kuna majibu katikati ya watu. Ndani ya ushuhuda kuna vitu vingi. Lakini sitapenda niende mbele. Nilitaka kwanza tuangalie tunapozungumza ushuhuda tunamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ushuhuda ni nini? Maana haya maneno yamekaribiana sana, neno ushuhuda na shukrani. Lakini leo tutaangalia tu habari ya ushuhuda. Tutaangalia tu habari ya ushuhuda. Kama Bwana atakuja kutupa nafasi nyingine, tutaangalia habari ya shukrani. Nini maana ya ushuhuda? Ushuhuda ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja na Mungu. Kwa wale mnaoandika, unaweza ukaandika, twende taratibu pamoja, kwamba ushuhuda ni ushahidi au uthibitisho wa jambo. Kwa wale mnaoandika, ushuhuda ni ushahidi au uthibitisho wa jambo fulani lililotokea au kufanyika au kufanywa nje ya uwezo wa kibinadamu, nje ya fahamu za akili za kibinadamu. Ushuhuda ni ushahidi au uthibitisho wa jambo fulani lililotokea au kufanyika au kufanywa nje ya uwezo wa akili za kawaida za kibinadamu. Kuna aina mbili, unaweza usije ukaichanganya. Kuna maisha ya kuishi yanaitwa maisha ya ushuhuda. Hapa ninaongea ushuhuda katika majaribu na katika mapito, kutendewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili uwe ushuhuda kwa somo langu la leo, ni yale ambayo Mungu amekufanyia nje ya akili zako, ameyatenda nje ya ufahamu wako. Yaani kama ulivyoona tulivyotangulia, kiakili ya kibinadamu mtu akitupiwa ndani ya moto ni lazima aungue, ateketee. Lakini inatokea kuna mtu anatupiwa, anatoka hajateketea, hata harufu ya moto hana. Maana yake tunaona ule ushuhuda kweli ni Mungu mwenyewe ameshuka, amehusika katika lile tukio. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, tunaposhuhudia ushuhuda, tunashuhudia utendaji wa jambo lililotendeka ulimwengu wa roho na kudhibitika au kudhihirika katika ulimwengu wa nyama. Tembea taratibu, naomba tu nielewe. Chukua hivi vitu, ni vya muhimu sana. Tunaposema ushuhuda ni jambo ambalo limetendeka kwanza ulimwengu wa roho, halafu likathibitika katika ulimwengu wa nyama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ushuhuda, tunaangalia ushuhuda ni nini ili tuweze kwenda sawa. Na jambo la tatu, ushuhuda unawakilisha utendakazi wa Mungu katika mapito tunayopitia. Ushuhuda unamwakilisha Mungu wakati tunapokuwa katika changamoto. Mtu yeyote aliye na ushuhuda ni kwamba alipita mahala akajua hawezi, lakini Mungu akasimama akatenda jambo, na lile jambo alilolitenda Mungu ndio linaitwa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaanza kuelewa kwamba ushuhuda Kushuhudia mahali hapa, nilikuwa mahala mwishoni mwa mwaka huu kwamba nilikuwa mahala napeleka mzigo. Ilikuwa ni usiku, nikachukua bodaboda, nikapanda gari na ni pikipiki tukaenda. Sasa wakati tunaenda, ile njia ambayo tuliipitia mimi mwenyewe nilijua kabisa hii njia ni nzuri. Hata bodaboda alipita pale alijua ni nzuri. Kumbe ilipofika saa 1 lilipita gari likaichimbua chimbua, sisi hatujui. Wakati umefika sisi sasa naondoka kupeleka mzigo, tukaja kushangaa huyu bodaboda yuko spidi, alafu mbele kuna bodaboda yuko upande wetu. Kumbe ile njia ambayo kuna kaangalau kako upande wetu, yeye anatoka pabaya anakuja huku ili aelekee pazuri. Nakumbuka wakati tuko spidi hivyo, mimi nikaanza kuwaza, lakini mbona huyu yuko upande wetu halafu ni usiku na hatuelewi kwa nini yuko upande wetu. Baadaye tulipomkaribia tukashangaa tumeingia kwenye mawe yale mchanga yamekatokota, yani tumeingia pabaya ghafla. Kwa akili za kawaida mimi nikaamini kabisa hapa ni majeruhi au kufa, maana pikipiki ilikuwa spidi. Nakumbuka nilichokiona mimi nikatamka tu, Yesu tusaidie. Wakati ule natamka pale, bodaboda akapiga bonde akaenda kugongana na yule aliyekuwa anakutana naye. Mimi nilirushwa, yeye alibaki nyuma, mimi nikarushwa mbele yake. Kilichotokea mimi nakumbuka nilikuwa nimebeba mzigo mkononi, nikarushwa nikaenda kuanguka juu ya ule mzigo. Sikuumia wala sikupata jeraha. Lakini huyu bodaboda niliyekuwa naye alikaa pale kama dakika nyingi kidogo ametulia, nikafikiri labda amezimia au ndo amekufa. Wakaja watu pale kusurvey, kukagua, wakaja wakaichukua simu, wakaiba wale tuliogongana nao walikuwa na samaki, wakachukua samaki. Lakini mimi nilikuwa na milioni 1 na sehemu muda huo. Nikadondoka, nikabaki tu na shangaa. Yaani nawaza ndo wanasemaga ukipata ajali huwaga wanaumia ila hawajui kama umeumia. Labda nimeumia. Najiangalia hata vumbi sina. Nashangaa, lakini mbona wenzangu wako nyanga nyanga, pikipiki haieleweki. Sasa hapo tunaona Mungu alifanya jambo la ushuhuda kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tuko pamoja wana wa Mungu.
Amen.
Yako mambo mengi ambayo Mungu anatutendea, sio mimi, hata wewe unazo shuhuda nyingi. Na nataka nikuombe baada ya hili neno, kajipange kushuhudia ambayo Mungu amekutendea. Kajipange, usiogope, usichoke. Haijalishi kuna watu wanaweza wakaona ushuhuda wako uko chini ya kiwango. Sikiliza, kama hivyo ambavyo Mungu alikutendea, alikutendea nje ya uwezo wako wa kuamini, wewe shuhudia tu, kuna watu watainuliwa katika jina la Yesu aliye hai kupitia wewe ushuhuda wako. Kwa hiyo hatua nyingine ni kwamba ili ushuhuda sasa uwe ushuhuda, yani ufanyike ushuhuda katikati ya watu na watu waweze kuelewa ushuhuda wa mtu fulani, ni lazima awepo mtu aliyetendewa huo ushuhuda kwa kuona na kwa kuamini kwamba huu ushuhuda ni kweli Mungu amenitendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima awepo mtu ambaye ametendewa huo ushuhuda, na ili ushuhuda uonekane mahala. Na ndio maana mahali hapa tunasubiri mtu aliyetendewa. Anaposimama katibu anasema, jamani, wenye shuhuda ni kipindi cha shuhuda. Tunahitaji mtu aliyetendewa jambo na Mungu ili asimame atuambie Bwana kamtendea jambo gani, ni wapi amepita, ni wapi Mungu amempitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndani ya ushuhuda kuna vitu ambavyo Mungu huwa anaachilia kwetu tunaosikiliza ushuhuda ambao wewe Mungu amekutendea. Kuna watu wengine wanaweza kuinuliwa kupitia ushuhuda wako. Nakumbuka wiki iliyopita kuna mama mmoja alishuhudia mahali hapa. Kuna mambo mazito na magumu aliyoyasema ambayo Mungu amemtendea. Kuna watu tulianza kuhama viwango vya imani wakati anashuhudia, tukaanza kuona kumbe bado tuko nyuma kiasi hiki, kumbe Mungu anaweza akafanya na hili na hili. Kila mmoja, na hisi tulikuwepo sote, anaeleza Mungu aliyomtendea, anaeleza alikopita, anaeleza. Kwa hiyo ile kueleza kwake iko nguvu inashuka kwetu, inatufanya tuanze kukua kwa imani, tuanze kuona ukuu wa Bwana, tuanze kuona kumbe na hili linawezekana, tuanze kumwamini Mungu kwa viwango vikubwa kupitia ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili uwe ushuhuda ni lazima ujue kuwa Ulipita jaribu zito ambapo ulifika wakati huwezi kabisa na ukakata tamaa na ukabaki unamtumainia Bwana, lakini Mungu akakupitisha katika hilo ili uwe ushuhuda. Hakikisha kwamba ulipita mahala ambapo kila mtu wa kawaida alikukataa, kila mtu akusaidia hakuonekana kukusaidia, kila uliyemtegemea. Usitengeneze ushuhuda. Ni pale ambapo unaamini kabisa bila Mungu hapa kweli nisingepita. Ziko shuhuda nyingi unazo mahali hapo kabisa, unaelewa bila hili mimi hapa nisingekuwa, bila hapa mimi hapa nisingefika hapa. Na nataka niwaambie wana wa Mungu, ushuhuda ni jambo la muhimu sana ndani ya kanisa. Na tushukuru Mungu, mzee wetu mchungaji anatupa nafasi za kushuhudia, anatupa nafasi za kila mmoja kuashuhudie yale Mungu amemtendea. Nikwambie, iko nguvu nyuma ya ushuhuda katika jina la Yesu aliyesema amina.
Amina.
Hebu mwambie jirani yako, iko nguvu nyuma ya ushuhuda.
Iko nguvu nyuma,
Walioongea ndio wananielewa. Rudia tena, iko nguvu nyuma ya ushuhuda.
iko nguvu nyuma ya ushuhuda.
Amina. Kwa hiyo naomba mtumishi wa Mungu Maulidi, kama una Biblia unisomee kitabu cha Marko sura ile ya 5 mstari wa 18 hadi wa 20. Tuangalie ni kuna mtu mmoja hapa aliwahi kufanyiwa ushuhuda kwenye Biblia. Marko 5 mstari wa 18 na wa 20.
Marko Mtakatifu ile sura ya 5 mstari wa 18 na 20, nasoma kama ilivyoandikwa. Naye alipokuwa akipanda chomboni,
Naye alipokuwa akipanda chomboni,
yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye,
aliyekuwa na pepo akamsihi waende pamoja naye.
lakini hakumruhusu, bali alimwambia,
Hakumruhusu. Akamwambiaje?
enenda zako nyumbani
Enenda zako.
kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu.
Kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na alivyokurehemu.
Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli
Akaenda zake. Akaanza kuhubiri katika Dekapoli, miji 10 ya upande ukanda huo.
ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea.
Ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea?
Watu wote wakastaajabu.
Watu wote wakastaajabu. Kuna kitu nataka nikufundishe hapo. Hizi ni habari za huyu jamaa Mgerasi. Huyu jamaa alikuwa ni mtu aliyekuwa ameshindikana, alikuwa na shida na vifungo vya kila aina. Biblia inamsimulia, inasema alikuwa mtu amejaa pepo sana, alikuwa ni mtu amejaa tabu na kila aina ya dhiki na kila aina ya uchungu na mateso yote yalikuwa juu yake. Biblia inasema hata makazi yake yalibadilika yakawa makaburini, mahala pa wafu. Biblia inasema hapakuwa na mtu wa kuweza kumsaidia yule mtu, hata yeye mwenyewe hakuweza kujisaidia. Maana yake alipita katika magumu ambayo hapakuwa na ufahamu wa kawaida wa kibinadamu unaweza ukamsaidia. Sio kwamba kipindi kile hapakuwa na madaktari, walikuwepo. Sio kwamba hapakuwa na waganga, au walikuwepo kila kitu, lakini ilishindikana. Na wote wakakubaliana ya kwamba huyu jamani wa makaburini, na makaburini aliishi anajichana nyembe, aliishi anakula vyakula vya ajabu ajabu, aliishi maisha ya tabu na ya dhiki, hakuna hata aliyeweza kumhurumia. Biblia inasema wakati ulipofika Mungu akamtokea Kristo, Yesu akamtokea. Biblia inasema alipofika mahala pale amevuka, akamwona huyu Mgerasi, akawaondoa wale pepo waliokuwa ndani yake. Kihakili ya kawaida utaanza kuona pepo zilitoka kwa sababu ya neema ya Mungu, sio kwa akili zake, sio alihitaji, sio kwamba ilikuwa ni neema tu ya Mungu iliyomwijilia. Yako mambo leo yanatuachia, ila kusema ukweli ni neema tu ya Mungu yanatuachia. Sio kwamba tunajua sana, sio kwamba tunafanya kazi, sio, lakini ni neema ya Mungu inapokuwa pamoja nasi tunashangaa, tunavuka, tunapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pointi yangu iko hapa mbele ya kwamba huyu mtu alipofunguliwa akawa mzima, Biblia inasema akatamani sana aondoke na Yesu. Wakati huo watu wanakuja wanamshangaa, ni huyu kweli? Naye anatamani aondoke na Yesu. Yesu akamwambia hapana, rudi, nenda Dekapoli, uende Ili uweze kuelewa vizuri, na utatamani sana kutoa ushuhuda. Ushuhuda unaotoa huwa unatengeneza mambo makuu matatu, manne na zaidi ya hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie jambo la kwanza. Ushuhuda unaotoa, cha kwanza huwa unatoa fundisho kwa wanaosikiliza ushuhuda. Unatoa fundisho wanaosikiliza ushuhuda, unatoa elimu ya kuelewa huyu alipitaje hapa na huyu alifanya hivi, ameshuhudia, alifika hapa na mimi niko hapa, mbona nataka kuchoka? Huyu yeye alivumilia siku miaka 15 hakupata mchumba, miaka 20 hakupata mchumba, miaka 30 hakupata mchumba, akatokea mchumba akiwa na miaka 37, mimi na miaka 29 nataka kukata tamaa. Kumbe bado Bwana anaweza akafanya. Tayari huyo mtu anaona huyu ametoa ushuhuda, aliolewa na miaka 37, mimi na miaka 28 nataka kukata tamaa. Utaanza kuona watu katika ushuhuda wako wanaanza kujengeka kiimani, wanaanza kukua kifahamu na kimaarifa. Ndio maana Biblia imewekwa katika makundi ya ushuhuda. Wewe hapa ukitaka usome, soma habari za kina Ayubu. Ni shuhuda zile, lakini ukimaliza kusoma kitabu cha Ayubu, nakwambia hata jaribu kubwa kiasi gani lije, utakumbuka tu hapa ndo nimesoma. Ayubu alitulia, Ayubu alimngoja Bwana, Ayubu hakusema mabaya mbele za Bwana. Maana ni ushuhuda. Unapotoa ushuhuda wako unaliimarisha kanisa na unalijenga kanisa katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Usidharau ushuhuda Mungu aliyokutendea. Maadamu tu alitenda kabisa, unaamini kabisa ni Mungu mwenyewe alitenda. Mimi siku moja vijana nimeoga na washuhudia mara nyingi, naambia mimi wakati nafika Mwanza, kwanza nilitoka na begi nimeazima kwa mtu. Begi nimeazima kwa mtu, nilijua nikimwambia naenda jumla hata nipa begi. Sasa nafanyaje? Maana yake niende nimebebea wapi? Nilikuwa na nguo kama 2 3 hivi. Sasa nikawaza nafanyaje? Baadaye nikamwambia niazime kidogo, naenda nitarudi, hamna shida. Nikachukua nikaondoka. Nimefika Mwanza hapo nani Igoma ndo nimeshushwa, nikawa nimebaki na shilingi 300. Nimekuja Mwanza na mimi kufanya maisha, nimebaki na 300. Baadaye mtu aliyekuwa wa kunipokea kaja akanipokea, akanielekeza kazi, akanipa masharti magumu ya kuzunguka huko, si kukoba wapi, na mshahara chini sana kama shilingi 25,000 kwa mwezi, kitu kama hicho. Sasa muda huo nahitaji kuoa na sina mtu wa kunisapoti chochote. Yaani chochote. Ndio mara nyingi nasema kwamba mimi harusi yangu hakuna ndugu aliyehudhuria zaidi ya mama yangu, wengine hakuna aliyehudhuria. Hakuna aliyewahi kunifikiria kwamba ni nini kinaendelea hapa. Yaani ni kanini haka nao kanapita hapa. Hakuna. Lakini kwa neema ya Mungu tu, kwa neema ya Mungu nikaja kukutanishwa na baba mmoja ambaye anafanya kazi Kenya, akaniunganisha. Alikuwa anafanya kazi Musoma mpaka nenda Kenya, akaniunganisha biashara fulani. Aliponiunganisha yule mtu simjui, anijui, akaniunganisha siku moja tu, nikaenda mpaka Kenya nikarudi, tayari nikaanza kuendelea. Nini? Neema ya Mungu ndio iliyoshuka, sio akili zangu. Kwa hiyo kama kuna kijana yupo anaona hana maisha, anaanza kuwaza mbona hata Inyambo alikuja na 200 tu, leo tunamwona anabadilisha suti, anabadilisha mboga, mbona yuko vizuri, anafanya vizuri, anaanza kuona kumbe yanawezekana ukimwamini Mungu. Siku moja katibu anatoa ushuhuda, alienda kwa dada yake Dar es Salaam, alikuwa analala juu kwenye makocha, alijaribu kutoa ushuhuda pale, unaelewa kabisa sasa hivi yuko wapi, yuko hivi na hivi. Na ndio maana ninasema usiache kutoa ushuhuda ambao Mungu amekufanyia. Yako majibu kwa watu. Kuna watu wakisikiliza tu ushuhuda watajengwa zaidi na wataimarika zaidi katika jina la Yesu aliye hai. Kwa nimesema jambo la kwanza, ushuhuda huwa unatoa fundisho, unatoa elimu, unafundisha, unaelekeza. Kwa hiyo usidharau ushuhuda wako, mwana wa Mungu. Jambo la pili kwamba ushuhuda, jambo la pili ni lazima uongeze viwango vya imani kwa anayekusikiliza. Yaani haijalishi wewe utabaki vile, ila anayekusikiliza lazima utaongeza viwango vya imani anayekusikiliza. Jamani, mimi Jumapili niseme sana, lakini wakati anashuhudia huyu mama, kuna kiwango kikubwa sana cha imani ambacho kilianza kuongezeka kwenye kichwa changu. Na sio tu huyu mama, wote waliokuwa wanashuhudia.
Tukatembea, tukatembea, baadaye nikafunguliwa. Hapa mama kuna wakati alitoa ushuhuda kwamba kuna mambo yake yalienda vibaya kabisa. Mchungaji akawa anamwombea mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Wakati ulipokuja kufika na kanisa linaomba, akashangaa amefika sehemu ya baraka. Akawaza alikotoka palikuwa pafinye kweli, palikuwa patabu. Sasa huyu anaposimama kutoa ushuhuda, kuna mtu mahala anataka kukata tamaa na wokovu, kwa sababu mambo yake yako kama vile yalivyo ya huyu. Kwa hiyo akisikia huyu anatoa ule ushuhuda, anasema kumbe na huyu aliwahi kuwa hivi. Basi halafu baadaye anasema akaanza kuombewa na yeye kuomba, baadaye ikawa hivi, akafika sehemu fulani, tayari huyu mtu hatarudi nyuma. Kuna watu wengi wanaenda kurudi nyuma kwa sababu ushuhuda wako hukutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanarudi nyuma ndio kwa sababu ulitendewa jambo, na wengi wako katikati ya ile ziki, katikati ya ile shida, ilitarajia wewe unene tu, useme tu kwamba Mungu kwa kweli alinisaidia. Niliolewa na mume wangu vizuri, tukakaa miaka 11, sikuwahi kupata mtoto. Baada ya hapo Mungu akanibariki, nikaja kubeba mimba, nikazaa mtoto wa kwanza anaitwa fulani. Mtu anawaza mimi kwenye ndoa na miaka 9 na tayari nilikuwa nimeamua nende kwa waganga. Kumbe Mungu anafanya, anasema I see, nitapitia hizi njia aliyepitia huyu mtumishi wa Mungu. Nini? Shuhuda zinajenga na kuimarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Zinaimarisha, zinainua hali yetu ya kiroho. Jambo la tatu, kwamba ushuhuda ni lazima utie nguvu wengine wanaokusikiliza, lazima uwatie nguvu. Jamani, ushuhuda leo hii ni mwezi wa ushuhuda na tutakuwa na maombi, lakini shuhuda zitaendelea. Nataka nitoe wito kwa kila mmoja. Unaposikia mtumishi anasema tunahitaji watu wenye shuhuda, jitahidi kuangalia ni kitu gani Mungu amekutendea katika mwaka mzima. Liko jambo gani ambalo kwa wewe uliona umefeli kabisa, uliona hautafaulu, uliona kabisa ni ukuta huwezi ukauvuka, hapo nisogeze mahali hapa. Hebu shuhudia mbele ya watu wa Bwana. Nakwambia kuna watu tutaendelea kuimarika, tutaendelea kuinuliwa, tutaendelea kukaa vizuri mbele za Bwana, tutaendelea kumtafuta Bwana kwa sababu tumeziona shuhuda za watu wengine. Nimetangulia hapo mbele nikasema shuhuda ni uhalisia wa Mungu anajifunua katikati ya changamoto tunazozipitia. Mungu tunamuona kupitia shuhuda. Usipotushuhudia kwako hatumuoni Mungu, ili utakapotushuhudia tunamuona Mungu kupitia hilo, na sisi tunasema hata kwetu anaweza akafanya, halafu tunatiwa nguvu, tunaendelea mbele. Na jambo la nne kwamba ushuhuda wako huwa umebeba majibu ya watu wengine kabisa, yaani kabisa kabisa. Siku moja nikiwa bado nimeajiriwa ile kazi ya kwenda, tulikuwa tunaenda visiwa vya Bukoba, tuko njiani, ilikuwa siku ya tumetoka huko Jumamosi, tumetembea kwenye maji, ilikuwa siku ya Jumapili. Sasa asubuhi tunaamkia Jumapili, niko na bosi. Bosi akaniambia sasa leo ni Jumapili na nakujua wewe ni mlokole, unajifanya kwenda kusali wakati unaona hapa hatuna budget ya chakula, hatuna budget ya guest. Kwa hiyo kitakachofanyika tukishafika tu, kisiwa kimoja kilikuwa kinaitwa Kabiga, kitu kama hicho, Kabiga. Baada ya hapo tuondoke twende Kasenyi. Sasa muda huo anaongea vile, akasema tukishafika ni kushika sempo mkononi kuanza biashara, hakuna kwenda kanisani. Alipoongea pale nikatulia tu, namsikiliza namsikiliza namsikiliza. Kwa baadaye nikaanza kufuatilia ushuhuda wa mitume. Nikaanza kufuatilia mitume walifanyaje. Waliitwa mabarazani, wakaambiwa hamruhusiwi kuhubiri neno la huyu mtu, jina la huyu Yesu, msijaribu kabisa, mnapotesha watu. Na tena wakapigwa viboko. Nikaanza kuzifuatia zile habari. Wakati huo yeye ananiambia tukifika ni kushika sempo, ni Jumapili, hakuna kufanya, hakuna kuingia kanisani. Nikaanza kutafakari muda huo, tunaenda tunaenda. Baadaye nikawa na imani ya kwamba bana, hata kama atanifukuza kazi, Mungu anajua nitapata wapi nyingine, kwa sababu haiwezekani nimtii huyu halafu leo ni Jumapili na najua kabisa mimi ni mlokole, eti nishike niingie wakati nasikia mapambio yanaendelea. Nikasema hapana. Ushuhuda ule ukanitengenezea imani kubwa. Ikafika sehemu tunafika pale, nilipofika tukashusha mzigo tukapeleka gesti, mimi nikaondoka. Nilipoondoka nikatafuta mahala pepo na kanisa, maana Sio mwenyeji. Nikakuta wanapiga mapambio, nikaingia mle tukaunga. Baada ya pale chakula wakanipa nikala pale. Sasa narudi sasa kwa yule boss ambaye tulikubaliana tukiwa kwenye feri, kwenye meli, tukishuka tu ni kushika bidhaa, alafu mimi nitoa kama naenda wapi, alafu nikaliunga kanisani, narudi jioni sasa. Inakuwaje? Yaani mimi najaribu kukumbuka mitume mbona waliweza, mimi na maana hili tu ndo lisababishe nimwache Mungu wangu. Bosi alikuja akaniuliza swali moja, chagua kati yangu kazi au kumwabudu Mungu, uchukue poli moja. Mimi nikamwambia mimi nachagua Yesu. Akasema leta hela ya mtaji. Baada ya kutoka kule sasa, leta hela ya mtaji. Nikamwambia hamna shida, nikachomoa nikampa. Sasa pale akasema basi ni kijijini, sisi kwetu sio vijijini sana, ni mji tu mkubwa kama ilivyo hii Goma. Kwenu kijijini unarudi huko, maana si umeshindwa kazi. Ndakuona waza, Mungu kweli nimekuchagua wewe, lakini sasa naishije? Ndio nikakutanishwa na huyo mtu. Yaani muda huo ninawaza na hela bado sijaila, nimeitolea tu fungu la 10 nikanunua na Biblia hii. Yaani nimenunua tu hii Biblia nikatoa na fungu la 10. Ninayo yote, nilifanya kazi miezi 5. Muda huo nimebaki kama na shilingi, sijui shilingi inafika kama 80 90 hivi kidogo. Ndio nikakutanishwa. Nini kilichofanyika nivuke nifike pale nilipoangalia zile shuhuda? Wana wa Mungu, shuhuda zinainua, shuhuda zinajenga, shuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukikuta mtu hapendi shuhuda, huyo hampendi Mungu. Maana anasema Yohana alikuja kuishuhudia ile nuru. Ile nuru inashuhudiwa ni shuhuda ile tayari ambaye ni Kristo Yesu. Yesu tutamuona katikati ya shuhuda anapotenda mambo ya ajabu, na ndo Kristo tunamuona kwamba kweli huyu mama alikuwa hazai kama Sara kwenye Biblia, lakini baada ya miaka 90 na kitu akabeba ujauzito. Huo ni ushuhuda. Tunamuona Mungu katika mambo makubwa. Kweli kabisa hukuwa na kazi, ni kweli kabisa hukuwa na kila kitu, lakini leo Mungu amekubariki, amekuinua. Tengeneza hiyo shuhuda kwa wale ambao bado wako chini, ili Mungu awapende kwa viwango vikubwa katika jina la Yesu aliye hai. Basi taenda kumalizia, nisema taenda kidogo tu, taenda kumalizia jambo la kufanya au mambo ya kutenda ili ushuhuda wako uwe na matokeo mazuri kwa wanaokusikiliza. Nataka nikufundishe kitu kidogo hapo tukamalize. Yako mambo kadhaa wa kadhaa ambayo unapaswa kuyafanya, lakini kabla hatujaenda hapo, naomba tusome kitabu cha Ufunuo 12, tusiiruke ule mstari wa 10 na wa 11. Msoma mtumishi wa Mungu hapo, halafu tuende hapa pointi la mwisho hapo. Ufunuo, angalia hapo Ufunuo 12 mstari wa 10 na wa 11.
Sura ya 12 mstari wa 10 na 11.
Anasemaje?
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Anasemaje?
Nikasikia sauti mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, Ametupwa chini nani?
mshtaki wa ndugu yetu,
Mshtaki.
Mshtaki wa ndugu zetu
yeye awashtakie mbele za Mungu wetu
awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku,
mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
na wao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hili somo unakumbuka Shadraki alijaribu kulifundisha wiki iliyopita kwamba adui tunamshinda kwa kuvaa damu ya mwana kondoo. Ile damu ya mwana kondoo inatufanya tuwe na haki ya kumshinda adui.
na kwa neno la ushuhuda wao,
Na kwa neno la ushuhuda wao
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
hawakupenda maisha yao hata kufa. Neno la ushuhuda wao. Ushuhuda. Mtu ambaye yuko mwisho kukata tamaa, mpelekee ushuhuda. Yaani yuko mwisho kabisa, mpelekee ushuhuda. Mwambie Bwana, wewe unahangaika hivi, kuna mtu Bwana alifanyia 1 2 3. Angalia kitabu hiki hapa. Kuna fulani Habari za kina Yusufu, Yusufu alivyopita mapito yale, anatafutwa na yule mke wa Potifa, yani alivyovuka vile, yani mimi nikisoma pale ninaona kumbe nina uwezo, nina nguvu ya kukataa kila aina ya dhambi kama huyu alivuka. Yani tunakuwa tunaangalia kupitia zile shuhuda. Anasema na kwa ushuhuda walimshinda adui, kwa sababu na ushuhuda ni nani? Ushuhuda ni Kristo Yesu. Akikaa katikati yetu tutakuwa na maisha ya ushuhuda siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema twende hapa mwishoni sasa kwamba ili uweze ushuhuda wako uweze kuleta tija na mabadiliko kwa watu. Kuna jambo la kwanza kwa wale mnaoandika, unasimama kushuhudia neno la kushuhudia Mungu aliyokutendea. Jambo la kwanza, epuka kushuhudia ushuhuda ambao haujatimilika. Si mnanielewa hapo? Nitawaelekeza vizuri. Epuka kushuhudia ushuhuda ambao haujatimilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, umepata nafasi Marekani, ametokea mtu wa kukusapoti kwenda Marekani, ila hajakupa pesa. Muda huo unainuka kwenda madhabahuni, unafika, Bwana Yesu asifiwe, amina. Unajua wakati nikiwa kwenye maombi na mambo ya baraka kama yale, wengi waga wanajaribiwa sana. Nilipokuwa kwenye maombi, Bwana akaniambia atanitendea jambo, nikaanza kuwaza ni jambo gani, lakini baada ya muda nikaja nikasikia simu, kuna mtu nilikuwa nimeomba akaniunganisha huko Marekani, kwa hiyo nimepata, nitaondoka muda si mrefu. Unatoa ushuhuda, ila ushuhuda ule haujatimilika. Shetani yuko kazini, sawa? Haujatimilika. Kitakachofanyika, utatuaga kanisani, halafu utatubashiria na mwezi utakaoondoka kwenda Marekani, halafu utafika tutakuona mpaka utaona hebu hata kuja kanisani. Epuka ushuhuda ambao haujatimilika. Si tuko pamoja? Usinione hivi, nimekaa miaka mingi zilikuwa zinatafuta mchumba. Leo nimepata mchumba tayari, tumeshavishana pete. Yani sasa hivi mandugu wote na waalika, sikiliza. Mara nyingi waalike siku ya harusi yako, lakini mambo ya uchumba achana nayo. Waalike tu siku ya harusi kwamba tarehe 7 kuna harusi. Haya mambo yanavurugika na unaumia mara mbili. Unawaza ulitoa ushuhuda kanisani, nimepata kazi, ninaenda kuajiriwa, naenda kwa. Siku moja kijana mmoja akanikuta, akanipeleka pale Buzuruga pale, kipindi hicho lile ghorofa ndio wanamalizia kujenga. Akanipeleka akaniambia, mtumishi wa Mungu, Bwana amenijibu maombi yangu. Nikamuuliza, mtumishi, umejibiwa maombi gani? Unaona hili ghorofa likishaisha, nishatoa hela yangu hapo tayari, naingia kwanza kufanya kazi, takuwa nalipo. Lakini walinipunja kwenye makubaliano, walinimia sana, walisema eti 600,000. Sasa kwa elimu nilionao hii 600,000 kweli mtumishi wa Mungu, walinipunja. Kwanza analaumu na kulaumu juu, ghorofa bado wanamalizia, ila huko tayari ameshalaumu, hata mshahara wa kwanza hajapokea. Matokeo kumbe walimtapeli, hata kule hakuenda gorofani na hela zikaliwa, hata aliyemuunganisha hajulikani. Anakuja gorofa linaisha, anaenda, wanamshangaa, wewe ni nani? Mimi ni fulani. Umetokea wapi? Unajua nini? Akasema huyo mtu kwanza unayemsema si hapa hatumjui. Ila alikuwa ameshaanza kutoa ushuhuda. Wana wa Mungu, sikiliza, nataka niwafundishe, niwakuze kwa habari ya ushuhuda katika jina la Yesu aliye hai. Epuka ushuhuda ambao haujatimilika. Tunataka unapokuja kitu kiko pure. Sio tunaanza mikakati ya gari tayari umeshatuambia, nimeshatanguliza, ninaweza nikaibiwe kwa hapo kasemaje? Umenipaki pale, hapo unasimama hapa, unaanza kusema wakati huo sasa tunaelekea kununua lile gari. Safi. Jambo limetimilika. Wana wa Mungu, epuka ushuhuda ambao haujafikia kiwango, usije ukamlaumu Mungu wetu, sawa? Kwamba nilitoa mpaka na ushuhuda, kumbe Mungu umefanyaje? Na ndio maana ushuhuda ulioandikwa kwenye Biblia haujaandikwa ushuhuda nusu. Kila ushuhuda ulio kwenye Biblia uliandikwa baada ya kutimilika. Ndio ukaandikwa Yesu amekufaje, Yesu amefufuka, ukaandikwa ni kweli amefufuka, ni kweli amepaa, ameenda mawinguni, ni kweli kabisa, ni kweli, yani umehakikishwa. Kwa hiyo nakuomba jitahidi sana Bwana wa Mungu katika jina la Yesu aliyesema amina. Na jambo la pili, hapa ndo tunajaribiwa wengi.
Na ndio maana unaweza ukashuhudia watu wasihame viwango. Kumbe kwenye ushuhuda kuna rangi mbili, kuna ukweli humo au kuna mwingine unaongezea. Hapo sasa ndo tunajaribiwa sana. Si unaelewa hapo?
Amina.
Yaani unajua nikipiga nikaongeza haraka ushuhuda wangu utakuwa mkubwa. Pengine sawa, sikiliza, nataka nikwambie, sawa? Tunajaribiwa sana, sawa? Tunajaribiwa sana. Yaani unaongea ushuhuda fulani, mimi wakati niko, yaani unaongea, yaani mazingira yako ya kwanza unaweka ya pili ili uonekane ulivyokuwa, yaani haufai, pengine ulikuwa duni, pengine yaani unapitiliza hata vile Mungu alikutendea. Sikiliza nikwambie, kama uliwahi unatafuta, kuna watu wengi nimewaona, hasa nilikuwa nawaona huko kwetu, dada hajabeba mimi ujauzito mara ya mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, anakimbilia kwa waganga wa kienyeji kisirisiri. Hapa akifika huko wanampa yale madawa yao, wanamfanyia kila kitu, halafu baadaye kwa uwezo wa mapepo yale na mizimu, ila anakuja kubeba kiujauzito na kuambia hakosi maombi, hakosi kila kitu, halafu anakuja kutoa ushuhuda. Bwana nilimuomba. Sikiliza, Mungu wetu anatenda kwa kujitegemea yeye kama yeye, hachanganywi changanywi. Kitu kwa pamoja. Ukimchanganya utamfanya kuna jambo aidha akalifanya wakati anaweza kufanya. Eleza ushuhuda pure, yani safi kabisa, yani safi. Usiingize vitu ambavyo haviko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mtumishi wa Mungu soma Kutoka 20 mstari wa 16. Ukatengeneze kakae vizuri zaidi, ukanyooshe. Acha, shuhudia yale ambayo Mungu amekutendea, hata moyo wako haukuhukumu, na ni kweli ni hivyo kabisa. Hebu msome mtumishi wa Mungu hapa.
Kutoka
Kutoka nimesema 20 ule mstari wa 16.
kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 16, na nitasoma kama ilivyoandikwa. Usimshuhudie jirani yako uongo.
Acha kabisa. Jirani yako ni nani? Imesema usimshuhudie jirani yako uongo. Jirani yako ni nani? Ni mimi ambaye niko karibu na wewe na kusikiliza. Usijaribu kunidanganya, maana ukimdanganya Mungu wetu ashikamani na rangi mbili, anashikamana na kitu kimoja tu. Ndiyo yenu na iwe ndiyo, na hapana iwe hapana. Ushuhuda wa Mungu uwe wa Mungu tu. Ni kweli kabisa. Usiku wa kuamkia leo sikujua nitakula nini. Wapendwa, yani sikujua kabisa. Lakini nashangaa tu asubuhi kuna mpendwa anaguswa, anakuja na kabakuli ameweka kichwani, kuangalia kuna unga mle. Nikashangaa, kumbe jana ulimsihi na kwamba niletee unga, sina lamani. Halafu unakuja kutoa eti Mungu akafanya muujiza. Muujiza gani na jana ulimsihi akuletea asubuhi? Lakini watu tutaona, jamaa niliomba tu. Alafu unaenda kujaribu, kumbe mwenzako alisihi jana asubuhi akaletewa, alafu akaleta ushuhuda, hasemi ya jana. Na ndio wengi wanachanganyikiwa. Mwaka jana nilimwambia Mungu lazima ninunue gari kwa miujiza yake, lakini nashukuru nimepata gari hili hapa. Sikujua hela itatoka wapi, ila niliamini tu. Wakati ana biashara, ana kila kitu. Alafu wewe sasa naona unaweka imani chini. Na mimi mwaka ujao kama huu ushuhuda, sikiliza, kuna wengine huo sio ushuhuda. Wewe shukuru tu kwa kawaida kwamba nilipanga mipango yangu Mungu akaiwekea saini, ila sio katika hali ya miujiza kwamba Mungu alielewa tu mipango yangu imeenda nimepata. Sio ule ashuhudie mtu ambaye ni kama hapa Inyambo, natoka tu hapa nashangaa mtu ananiita mtumishi wa Mungu, unaitwa nani? Anaitwa Boniface Nyumba. Asa hivi, zamani mahubiri yako ni mazuri, nimeelewa kuna kitu Mungu amenisikia nibariki. Unakaa usafiri? Nikamwambia hapana, na baskeli tu mtumishi wa Mungu. Basi chukua hapo ufunguo, kuna gari ile hapo, Mungu akubariki. Hapo nina uwezo wa kusimama nikasema nimeona muujiza wa ajabu. Yaani sikujua mbele wala nyuma, hata sikuelewa, nashangaa napewa ufunguo wa gari. Jamani, huyu Mungu kweli anatenda. Unaona ubichi wa ushuhuda ulivyokaa? Wewe gari umeanza kulitangulizia yale una miaka na miaka, unakuja kulitoa unaanza, ni muujiza, ndio ni muujiza, lakini wa aina gani? Sawa, wana wa Mungu, walikuwepo viwete, tunawaona yaani ni kiwete anakaa kwenye mlango mzuri, shuhuda zake alipokuja kunyenyuka ni maelfu waliokoka. Vipofu alipoinuka ni maelfu waliokoka. Hata shuhuda zako zikiwa sahihi, ni wengi sana watajengwa katika kanisa, ni wengi sana wataimarishwa kupitia shuhuda zako. Epuka kugoshi.
Kelele, watu wanapiga mbwa, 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 wamempiga au paka. Baadaye asubuhi kukakucha sasa, akakuta yule paka amefia mlangoni, ila anajua na usiku alisikia watu wanapiga paka. Subiri sasa ibadani. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati usiku naingia kulala, nikasikia ndani yangu nahimizwa kuomba, ikabidi nizame kina zaidi, nikaanza kukamata anga. Yaani haelezei story hivyo. Nilipolikamata anga asubuhi, naamka nafungua mlango, moyo ukaniambia fungua mlango ukemee kwanza. Nikafungua nikasema katika jina la Yesu, nikakuta paka amelala mlangoni. Mbona usituambie jana walipiga paka akaja kufia mlangoni kwako? Yaani unapiga tu ka passport pa. Unasema jamani na upako mpaka paka amefia mlangoni. Kumbe watu walipiga mwana usiku, paka kalamba unga sikafanyaja, akajivuta akasema ngoja nikafie kwa mpendwa. Wewe naye unasema Bwana kafanya. Acha. Huo sio ushuhuda. Tunataka ni kweli kulikuwa na vita vya ajabu kabisa. Yaani unaomba, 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 unaona mishale inapita kama somo ambalo tunaendelea nalo mahali hapa kwenye Sunday. Unaomba kweli kabisa vitu vikatendeka ulimwengu wa roho, alafu asubuhi ukakuta hata kuna popo, hata kama ukute kuna mjuzi kafa, ila ulipambana na hujui kuna historia gani. Hapo unaweza ukatoa ushuhuda, maana unajua kabisa usiku nilikuwa na vita na kuna mchawi nilimkamata na kweli nimekuta mjuzi amefia kwenye mlango. Hapo ni sawa kabisa, uko sahihi, lakini sio ushuhuda ambao unauona kama mlolongo kale kale kale, bado unataka utuambie Bwana kafanya. Ndio maana tunaweza tukaamini tusiinuliwe, lakini mimi naamini ushuhuda wa kweli unainua, unalikuza kanisa. Acha kupuzia ushuhuda wako, uongezee matirio, uache hivyo hivyo hapo. Ushuhuda tumesema ni Kristo. Ukiwacha hivyo hivyo, Inyambo atainuka, mama fulani atainuka, fulani atawanda, atajisikia furaha na atakuwa na ndugu zake wawili watatu, atawakuta wanaziki kama ulioshuhudia. Utawaambia kwetu kuna mama mmoja alipita hivi na hivi, akafanya hivi, akaja kushuhudia, akawa hivi, akasema ni kweli na mimi ngoja nifanye. Yaani ushuhuda wako hautakomea hapa tu. Mara nyingi mimi nafurahiaga sana mchungaji wangu Kulola, yuko vizuri. Akiona ushuhuda unabariki, pengine kabisa anaweza akawaendelea kwenye masomo. Anakuja anasema kuna mama mmoja alishuhudia hivi na hivi, anapita mle mle. Nini? Anataka kulijenga kanisa kupitia ushuhuda wa yule mama. Pengine mimi naweza nikatoka nikafika mahala nahubiri, afu ule ushuhuda ukaja ambao ulishuhudia hapo, ninausema kwa watu, watu wanabarikiwa, wanaimarika. Jamani, shuhuda hazikomeagi hapa. Shuhuda ndo maisha, shuhuda ndo ambazo zinabeba kumbukumbu. Wewe hapo ulipo umejengwa kwa shuhuda. Sisi tuko pamoja na Mungu. Kwa hiyo jitahidi sana kuto kumdanganya mtu. Biblia inasema usimshuhudie jirani yako nini?
Uongo.
Uongo. Acha, acha kabisa. Acha. Hata kama ni kweli ungepitisha kidogo ungeonekana una kiwango kikubwa, lakini kwa Mungu utaonekana sifuri kabisa, yaani kabisa. Hata nguvu sisi tunaotushuhudia hatutaichukulia maanani. Utasema wakati niko kwenye ajali mbaya kabisa iliyotokea, yaani tulizunguka tukazungushwa mara nne, kumbe gari ilizunguka mara moja. Tukazunguka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne gari ikaenda kuanguka. Ilipoanguka na kuja kuangalia mizoga ya watu imening'inia, mimi niko mzima, kumbe ulikuwa na mguu mmoja tu nikukanyaga, wala sio watu wengi wamekuangukia. Yaani unatengeneza na watu wote wakakuangukia, yaani wote, yaani nashangaa, wakaja waokozi sasa. Yaani unajaribu, nawaambia haya, nawaambia ndio maisha wengi tunafeli kwenye kushuhudia. Shetani yuko kazini, na ndio maana Biblia inasema usimshuhudie jirani yako nini? Uongo. Utampoteza kabisa. Usijaribu. Jambo la mwisho, twende tukaombe. Jifunze kuombea ushuhuda wako kabla hujasimama kushuhudia. Jifunze kwamba Bwana, naenda kushuhudia. Funga hata siku moja, mwambie Bwana, huu ushuhuda uliponipitisha, kuna mtu mahala fulani ninakoenda, unaenda kuwa baraka kwake. Naomba achilia upako kwenye huu ushuhuda, naomba uinue huu ushuhuda, ukae faraja kwa mtu fulani, ukainue imani ya mtu fulani, ukamwelimishe fulani. Ombea ushuhuda wako, usikurupuke tu kwa sababu ulitendewa tayari umeshafika. Jamani, ombea ushuhuda wako, ombea, kabidhi mbele za Mama nikishika maiki kila mmoja, maana unaweza ukaja una ushuhuda na majibu ya mama fulani, lakini shetani akajua huyu akimsikiliza huyu atatoka hapa alipo. Cha kufanya katoto kalia aende nje. Unaanza kushuhudia ushuhuda mzuri watu, kumbe aliyelengwa ananyonyesha mtoto nje, shetani ameshamuondoa. Na uliuleta tu kuomba, lakini pengine nakamata kila ufahamu ambaye ushuhuda huu ni eneo lake, utaenda kuminua, akakae atulia, sikiliza huu ushuhuda. Naweka kiu kwa washirika, nikisimama. Sisi hapa tunahubiri, tunaombaga sana Mungu. Bwana, nikianza kusema haleluya, watu wasikie nywele zinasisimuka, nikizunguka hivi, nikitupa kote waone kama nina malaika. Tunaomba, tunajitahidi, ijapokuwa tunapeleka kufikepo, lakini tunatamani sana tufike hapo. Mtu mmoja mahala akaja akaniita, nilibarikiwa, akaniita mtumishi wa Mungu, wakati ulikuwa unahubiri miaka ya nyuma imepita miaka 10 na kitu. Kipindi unahubiri nilikuona kwanza, ulipokuwa umesimama mkono wa kulia kulikuwa na malaika na mkono wa kushoto kulikuwa na malaika. Halafu wewe mkononi ulikuwa umeshika upanga mkali, ulikuwa ukifanya hivi, ule upanga unapita mpaka huku madhabahuni. Halafu nawaza nini hii? Najipikicha macho nikiangalia bado picha ile inajirudia. Halafu nikifanya naona bado inajirudia. Wakati ule anasema I say, yani ile siku ni shida, niko tofauti kabisa. Yani nawaza hapa kuna malaika, hapa kuna malaika. Alafu mkononi kuna upanga, shetani uko wapi? Yani wachawi nini? Yani naona unaelewa? Yani nakwambia tunakuaga tunaomba vitu vingi sana. Yaani ukisikia tu mchungaji Nyambo ya Jumapili utahubiri, utaona hata kitandani unapachukia, unaona kitandani tena. Utaamka saa 8 za usiku kumsihi Bwana, Bwana kumbuka huu ujumbe si wewe umenipa, hebu udhibitishe tena Bwana, nalala ili udhibitishe. Unatafuta namna, yani unajitahidi. Wahubiri wote ndio tuko hivyo. So kwa hiyo unaamini hivyo ikitokea. Kwa hiyo usitafute sasa na wewe ushuhuda uwekee material ya design hiyo wakati haikuwa vile. Acha. Sawa na Mungu, uombee ushuhuda, mwambie Bwana, nikisimama nikishika maiki, mama fulani abarikiwe, fulani, yani tamani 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 tamani, omba, vunja roho ya watu ambao hawatakuelewa na ikataa hiyo roho. Ombea, ombea, ombea. Utakaposimama kushuhudia, watashuhudia watu 200, ila ushuhuda wako utadumu kwenye mioyo ya watu. Yaani wakisema ushuhuda walioshuhudia mwaka huu, watakumbuka fulani alishuhudia, ana ushuhuda wako ulikuwa hivi, yule ni hatari. Kumbe kule ulienda kuliteka anga kwanza kabla hujasimama. Wengine walitoka tu nyumbani kwa kuwa wametendewa wakafikia kushuhudia. Wewe baada ya kushuhudiwa bado ukawa na maombi. Kuna somo moja ambalo Mungu atakuja kutubariki siku zinazokuja kama tutakuja kupata nafasi. Maana huwezi ukasema shuhuda usiseme shukrani. Nalo linajitegemea, ila nalo pia ni la muhimu sana. Tuko pamoja wana wa Mungu. Na ukipitia hizi njia ni lazima ushuhuda wako utaleta mabadiliko kwenye kanisa na kwa watu wote, na mambo yatakaa vizuri kabisa kwako na mbele za Mungu na pia mbele za wanadamu, kwamba ni hakika huu ushuhuda ni amini na kweli, na umetuinua na umetujenga. Imekuwa kama mishuhuda za kina mitume zinavyotujenga, na ushuhuda huyu mama huyu baba umesimama kutujenga. Baba karibu, naomba kanisa tusimame.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ninajua